Hili ndilo kabila la ajabu. Mgeni hukaribishwa kwa kupewa mwanamke kama sehemu ya kumheshimu. Kabila la Himba linajulikana kama Ovahimba, linafuata mila na desturi ambazo zinahatarisha hali za kiafya za wanajamii wa kabila hili katika namna wanayoitumia kukaribisha wageni kutoka sehemu tofauti tofauti ambao kimsingi wanakuwa sio wenyeji wa kabila hili. Kabila hili la Himba linapatikana nchini Namibia katika mikoa ya Omusati na Kunene, kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, na kimsingi kabila hili linadumisha mila na tamaduni za Kiafrika ambazo sio za kawaida na hazijasikika katika makabila mengine ambayo yanapatikana katika bara la Afrika. Asili ya kabila hili wanategemea kilimo zaidi na ufugaji kama njia pekee ya kujitafutia kipato cha kuweza kukidhi familia zao na kuendesha familia zao kama zilivyo jamii nyingine ambazo zinafanya katika maisha yao ya kila siku. Mara nyingi wenyeji wa kabila hili wanaamini kuwa ukarimu ni kitu kikubwa mno katika maisha yao, kwani mgeni wa kiume anapowasili katika kabila hilo huwa anakaribishwa na binti kigoli ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote yule, tena mwenye maziwa yaliyosimama. Inaelezwa kuwa mgeni anapowasili kwa mara ya kwanza katika jamii yao, basi huteua chumba na binti ambaye hajaolewa ambaye atalala naye kwa usiku mzima bila kujali kuwa binti huyo atakuwa radhi kufanya hivyo vitu au kutokuwa radhi, ila wao wanajali tu kufuata mila zao kwamba mgeni yeyote anayefika ni lazima akaribishwe na kukarimiwa kwa kufuata utaratibu wa mila na desturi zao. Hapa katika jamii hii kuna maajabu sana, na nikufahamishe tu kama ikitokea katika familia hiyo hakuna mwanamke au binti aliyeolewa katika familia hiyo, basi mwenye nyumba atalazimika kumwachia chumba chake ili alale na mke wa mwenye mji huo kwa usiku mzima, jambo ambalo wageni wengi wanaonekana kufurahishwa na tamaduni hiyo. Lakini pia katika jamii hii wanawake hawana maamuzi wala haki ya kukataa kitendo wanachofanyiwa, bali kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kutii amri ambazo zinatolewa na wanaume katika jamii yao. Na kimsingi katika jamii hii wanawake hutawaliwa na wanaume zao kimabavu na hawana kauli ya jambo lolote juu ya mustakabali wa maisha yao. Ikumbukwe kuwa mila na desturi hii inakuwa ni kwa wageni wa kiume tu, ila kwa wageni wa kike ni tofauti kabisa. Hivyo wao mila na desturi haziwahusu sana kama ilivyo kwa wageni wa kiume. Ifikapo asubuhi, mwanamke ambaye aliyeteuliwa kulala na mgeni chumba kimoja hukaguliwa kama alishiriki tendo la ndoa na mgeni huyo, na kama ikibainika kuwa hakushiriki tendo la ndoa, basi kiongozi wa familia humuamuru kuongeza usiku mwingine kwa mgeni huyo ili kukamilisha lengo la yeye kuteuliwa kulala na mgeni huyo kwa siku hiyo. Lakini pia dhumuni kubwa la kufanya kitendo hicho ni kutokana na imani ya kabila hili, ikiwa yeyote anayeaminika ambaye anawasili katika kabila hilo tena akiwa mwanaume, basi husafiri na bahati. Hivyo kwa kitendo cha kulala na mwanamke ambaye hajaguswa, hiyo ni bahati kubwa, tena yule mwanamke aliyekuwa kigoli. Lakini pia wanaamini mwanaume atakayelala na binti katika kabila lao atakuwa ni mwanaume mwenye mafanikio makubwa na bahati mno katika maisha yake. Jambo lingine la ajabu katika kabila hili, mahari kubwa inayozingatiwa sana wakati wa kumuoa binti wa kabila hilo basi ni asali na ng'ombe tu. Hizo ndizo mahari kubwa ambazo zinazotakiwa uzitoe ili umuoe binti wa kabila hilo. Lakini pia kitu hicho ni cha kuongezea katika kukamilisha mahari hiyo ili kuweza kumchukua binti wa kabila hilo. Kabila hili linafanya kitendo hiki kwa kuzingatia mila na desturi zao bila kujali uwepo wa magonjwa kama vile kisonono, Kaswende, gonolea na virusi vya ukimwi. Kinachofanyika inakuwa ni bila ya kuwapima afya zao, hivyo ni hatari sana kwa jamii kama itapata maambukizi ya magonjwa ya aina hii, na inakuwa ni hatari zaidi kwa jamii nyingine ambayo ilishiriki kitendo cha ngono na kabila la jamii hii. Hivyo matokeo ya kitendo hiki ni kufa kwa wanajamii wa jamii nzima hii kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na maambukizi ya magonjwa mbalimbali ambayo wanaambukizwa kutokana na kitendo kinachofanyika cha kuwakarimu wageni wa kiume, hasa kwa kumpa binti ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote yule. Ingawa jamii hii inaamini kuwa kufa kunasababishwa na wachawi na sio ugonjwa kama wanavyozidi kuaminishana kila siku ya kwamba hakuna ugonjwa ambao unaoweza kusababisha kifo, japokuwa kuna uchawi ambao unasababisha kifo. Hilo ndilo kabila la Himba, na kabila hili linasifika kuwakarimu wageni hasa wa kiume ambao watakaowasili katika kabila hilo ni lazima wapewe binti kigoli ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote yule. Kwa wewe ambaye huja subscribe, mimi nakusihi subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo zinazoendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Nasree HDP na unaweza kunifollow kupitia Instagram na Facebook.